Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zilizotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Wema Sepetu. Wema Sepetu bana amefunguka kuwa hataki kujitia aibu kama ilivyokuwa kwa Hamisa bana. Hamisa Mobetto bana, watu wamemuhataki sana na kuzungumza kwamba hajui kuimba, afanye kazi nyingine, hajui kuimba. Lakini Wema Sepetu bana amekuja na kujibu ya kwamba mimi siwezi kuingia kwenye mziki kwa sababu siwezi kuingia kwenye mziki. Hataki kujitia aibu. Lakini twende kwa nukuu maneno ya Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema ya kwamba Wema Isaac Sepetu ni mwigizaji mkubwa nchini Tanzania ambaye amesema kwamba hana mpango wa kujitosa kwenye mziki wa Bongo Flava kama ambavyo baadhi ya watu wanafikiria. Hana mpango kabisa bana ya kujitosa kwenye mziki wa Bongo Flava kama baadhi ya watu wanavyofikiria. Wema Last Born wa Taifa amesema kuwa ana uwezo wa kuingiza sauti kwenye nyimbo za wasanii, lakini sio kusimama mwenyewe kama msanii wa mziki. Ana uwezo wa kuingiza kama voice over, ana uwezo kuingiza voice over zile bana, lakini sio kama kusimama kama msanii mwenyewe bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, aliendelea kusema kwamba anasema mimi huwa napenda kuingiza zile sauti za nyuma, kuimba siwezi, sitaki kujitia aibu kama wasanii wanapenda sauti zile za nyuma, mimi niko vizuri, hamna wimbo wote wa Wema unakuja. Kama wasanii wanapenda ni voice over zile, ni sauti zile za nyuma, yupo tayari, lakini usitegemee nyimbo yoyote kutoka kwa Wema Sepetu madam, kuwa atakuja kuachia ngoma kama ilivyokuwa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Aunty Ezekiel naye alishajaribu, unaona bana. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba sitegemee kuingia kwenye kuimba kwa kweli, mtanicheka nikianza kuimba, siko tayari. Sitegemei kuingia kwenye mziki, mtanicheka nikianza kuimba, siko tayari kwa kuchekwa huko bana. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba Wema amesema kuwa amewahi kuingiza sauti yake kwenye wimbo kadhaa za aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Nyimbo hiyo ni Lala Salama, Chanda Chema, unaona bana, kama voice over. Unaona Wema ametoa msimamo wake huo baada ya kuwepo kwa msururu wa mastaa wa kike wa Bongo Movie kuingia kwenye mziki kama alivyofanya Rose Ndauka, Lulu Diva na wengine kibao. Unaona bana, ametoa msimamo wake huo bana, akizungumza ya kwamba yeye hawezi kabisa kuingia kwenye mziki kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine, kama ilivyokuwa kwa Lulu Diva, lakini na wengine kibao kama Hamisa Mobetto na wengine kibao. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao baada ya nukuu ya Wema Sepetu madam bana, akasemaje? Sijaelewa mwigizaji mkubwa nchini kwa lipi? Huyu alisema hajaelewa mwigizaji mkubwa nchini kwa lipi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ni bora mmeligundua hilo kwa sababu huku wanatusumbua sana wenzako, wanatumia nguvu nyingi sana. Wanatumia nguvu nyingi sana kwenye mziki wakati hawajui lolote. Lakini huyu aliendelea, huyu hapa alikuja kusema kwamba mshauri na Hamisa Mobetto aachane na mziki basi, alipofanya aishie hapo, maake hatumuelewi hata kidogo. Mshauri bana na Hamisa Mobetto bana, aachane na mziki maake hatumuelewi hata kidogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika nimekuelewa, wewe ni madam kweli, ni festiboni wa taifa hili bana. Wewe ni madam kweli, ni festiboni wa taifa hili. Kwa mawazo haya da, ni bora ubaki huko huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema umejuaje? Maake tungekusema ungelia mwaka mzima. Umejuaje bana? Maana tungekusema ungelia mwaka mzima bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Wema wewe imba tu, mbona wenzako wanaimba? Mbona Lulu Diva yuko vizuri, Rose Ndauka sasa da. Kuna mwingine yule anti yuko wapi?
Kuna mwingine yule anti yuko wapi? Anti bana aliamua kuachana na mziki, akaamua kusimama tu kwenye movie bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ni bora tu umeligundua madam, maake ungelia mpaka basi. Ni bora tu umeligundua madamu hilo, maake ungelia mpaka basi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika wewe ni mwanamke wa kuigwa, unajua kipaji huna, kwa sababu zile voice over ni nyepesi sana kuimba, ndio maana unang'ang'ania huko. Zile voice over ni nyepesi sana kuimba, ndio maana unang'ang'ania huko bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba washauri na wenzako, maana kuna watu ambao hawajui kuimba, bora hata Lulu Diva anajitahidi kidogo, lakini wengine wote waliobaki hawajui kitu, basi washauri na wenyewe waweze kuacha kuimba. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Madam Wema Sepetu, hongera, nilikuwa sijui kama wewe ndo uliimba sauti ya nyuma ile ya nyimbo ya Chanda Chema na Lala Salama. Hongera, hakika kweli ile sauti ni ya kwako. Leo ndo nimegundua. Hongera kwa kuendelea kutujuza vitu ambavyo ulishawahi kufanya. Sikuwahi hata kufikiri siku moja kama wewe unaweza kuwa mwanamuziki, kumbe na wewe upo vizuri. Hongera sana, mimi ni shabiki yako namba moja. Shabiki yako namba moja bana, huyu bana Angela TZ. Ni shabiki yako namba moja bana, amesema hongera, hakuwahi kujua bana kuwa ulishawahi kufanya nyimbo yani kama background za wimbo wa Chanda Chema na Lala Salama. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba big up sana na kupenda sana madam. Big up sana na kupenda sana madam. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu endelea kuweka comment yako hapo chini kuhusiana na swala la madam hataki kujitia aibu bana kama ilivyokuwa kwa wengine. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini tano za nguvu zikuendee wewe unaoweka komenti, tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online, tano za nguvu zikuendee wewe ulio subscribe channel yetu, tano za nguvu zikuendee wewe unaogonga like kwenye channel yetu safi kabisa Safi Online. Safi Online ndio habari ya mjini. Lakini kama huja subscribe, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.